Jina la Mfalme Zumaridi ni miongoni mwa majina ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana ndani ya siku za hivi karibuni mara tu baada ya yale ya kutokea alipotokea kule Mwanza na mpaka Mfalme Zumaridi kukamatwa ama kushikiliwa na jeshi la polisi. Kwa taarifa ambazo zimenifikia in short leo, Mfalme Zumaridi amefikishwa mahakamani, lakini zaidi niko hapa kwa ajili ya kukujuza historia yake mpaka kuwa Mfalme Zumaridi. Japokuwa haijaelezewa kiundani kwa sababu watu wametafuta pa kutafuta, hakuna hata sehemu ambayo ilielezea Zumaridi alizaliwa wapi, imekuwaje kwaje mpaka imekuwa hivyo. Watu wameshtukia pap, Mfalme Zumaridi huyu hapa. Ibada zake anazifanyaje? Tunaambiwa kwamba Mfalme Zumaridi ukitaka huduma kwake, ukikosea tu masharti, basi hata hiyo huduma ya uponyaji, wewe unaumwa, wewe unaumwa mtoto wa manani, hautoipata. Unaambiwa Mfalme Zumaridi atakapocheka na wewe ucheke, atakapolia na wewe ulie, atakapofanya chochote kile na wewe mwenyewe umfuatishe. Je, unafahamu ibada za Mfalme Zumaridi zilikuwa zinafanyikaje? Je, unafahamu kama kanisa la Mfalme Zumaridi lilishawahi kufungwa mwaka 2018 na akaamua kuhamishia sasa makazi, na akaamua kuhamishia sasa nyumbani kwake ili waweze kuabudu pale mara tu baada ya kanisa lake kufungwa? Mengi utayapata hapa hapa, nitakujuza kwa undani zaidi na hata hii habari ya leo kuhusiana na kufikishwa mahakamani Mfalme Zumaridi. Mimi hapa ni Mary Joseph, baki na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua nahitaji kuzungumza kitu gani leo kuhusiana na Mfalme Zumaridi, mfalme ambaye amezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Kutoka kwenye Mwananchi Digital wameandika hii habari kumuhusu yeye, huku wakikoti maneno mbalimbali kutoka na watu wa karibu wa nyumbani kwa Mfalme Zumaridi, lakini majirani na watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakiyashuhudia matendo yake Mfalme Zumaridi, ibada zake na namna ambavyo mambo yote yanavyoenenda kumuhusu yeye mpaka siku anashikiliwa na jeshi la polisi. Kwa miaka kadhaa sasa Mfalme Zumaridi ambaye jina lake halisi ni Diana Bundala ni miongoni mwa wahubiri wa dini wanaovuma ndani na nje ya jiji la Mwanza. Mfalme Zumaridi ambaye ana umri wa miaka 39, ambaye pia hujiita Mungu wa duniani, amesikika akitoa huduma ya maombezi, mahubiri na hata tiba kwa wagonjwa kadhaa, kwa magonjwa kadhaa anayodai kuwa na uwezo wa kuyaponya. Ingawa hakuna maelezo mengi kuhusu historia yake, Diana alizaliwa Oktoba 9, 1983 katika kijiji cha Maganzo, wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Imezoeleka kuona historia ya elimu ya duniani na dini ya viongozi wa madhehebu mbalimbali nchini, lakini kwa Mfalme Zumaridi suala la historia yake, jinsi alivyoingia kwenye masuala ya kuhubiri dini hadi sasa ni giza nene, kwani licha ya kuendesha ibada zinazohudhuriwa na mamia ya waumini, haijulikani ni wapi aliposomea na kufudhu masomo ya dini. Hata hivyo, kukosekana kwa historia yake hakujamzuia Mfalme Zumaridi kuvuna idadi kubwa ya waumini katika kanisa lake lililopo eneo la Iseni jijini Mwanza, ambalo kwa sasa limesitisha huduma baada ya kufungwa na serikali miaka mitatu iliyopita. Na kabla ya kufungwa kanisa hilo lilikuwa likiendesha ibada za kawaida za kila siku zikifuatiwa na maombezi ya kutwa na usiku kucha kwa wenye matatizo na mahitaji mbalimbali. Sasa hapa nakueleza namna ambavyo ibada za Mfalme Zumaridi zinazofanyika. Na nukuu kutoka kwa huyu ambaye ni mkazi wa mtaa wa huko huko Iseni jijini Mwanza. Anakuambia, japo mimi si muumini, naishi jirani na kanisa lake mtaa wa Iseni. Kila siku tulishuhudia waumini wake wakilala chini kifudifudi na yeye kutembelea juu ya hao kwa kuwakanyaga mgongoni hadi afike madhabahuni, alisema mmojawapo wa wakazi wa mtaa wa Iseni jijini Mwanza. Alisema kuwa ama amesema kuwa wakati watu wengine waliokuwa waumini wa kiongozi huyo wanashangazwa na aina hiyo ya mapokezi ya mahubiri ya mhubiri huyo wakati wa kuanza ibada, waumini wake waliona fahari kubwa pindi Mfalme Zumaridi anapopita na kuwakanyaga migongoni. Kwa hiyo wengine walikuwa wanashangaa kuona jambo la ajabu, lakini waumini wake walikuwa ama wamekuwa wakilifurahia hilo jambo na ni fahari kubwa sana kulala alafu mfalme kupita pale. Ni mfalme jamani anakanyaga kwenye mgongo wangu, unajua vile, yes. Anakuambia kwamba muda wote kabla ya kuingia kanisani hulindwa, yani taarifa inakwambia hivyo kwamba muda wote kabla ya kuingia kanisani hulindwa na kundi la vijana wake, kwa vijana wake kwa waume wanaovalia suruali na sketi nyeusi, huku juu akiwa wamevaa mashati au magauni meupe na tai nyeusi. Na nukuu huyu mwingine anasema wao wanawaita vijana hao ni askari wa makerubi na maserafi, alisema jirani mwingine anaishi eneo la Iseni. Na mmoja wa waumini Of course hapa inaendelea. Mmoja wa waumini aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina alisema wanamwamini kuwa ni mfalme, Mungu wa duniani na mfariji wao mkuu katika maisha na shughuli zote. Pia amekuwa msaada mkubwa hapa na nukuu pia huyu alisema muumini wa hapo, anakuambia pia Mfalme Zumaridi amekuwa msaada mkubwa kwao. Anakuambia na nukuu, amekuwa msaada mkubwa kwetu, sio tu katika masuala ya imani, bali hata mahitaji ya kila siku ya familia zetu, ikiwemo msaada wa chakula, mavazi na ada ya shule kwa watoto wetu. Mfalme anajitoa sana kwa ajili yetu, huyu ndiye mfariji wetu mkuu, alisema kwa hisia kabisa muumini wa Mfalme Zumaridi. Anakuambia kwamba katika baadhi ya matukio Mfalme Zumaridi huwafanyia sherehe kwa kuchinja ng'ombe wengi kiasi cha waumini kushindwa kumaliza nyama ambayo hugawiwa hadi kwa majirani na wapita njia. Kwambia huku kwetu sisi mfalme Mungu na mfariji wetu mkuu, na pale nyumbani kwetu na pale nyumbani kwake ni ikulu. Yani wao wanakuambia kwamba yani mfalme yule kwao ni kama Mungu wao na mfariji wao mkuu, na hata pale nyumbani kwa Mfalme Zumaridi wanapaona kama ikulu. Jamani, hii sasa ndo kubwa kuliko pale Mfalme Zumaridi akilia na wao wanalia, Mfalme Zumaridi akicheka na hao pia wanacheka. Huyu ni mkazi wa mtaa wa California, Nyegezi huko jijini Mwanza, anakuambia kwamba kuna siku nilihudhuria ibada pale kanisani, ibada ya sifa na Mfalme Zumaridi kueneza ama kunena kuwa na uwezo wa kuponya maradhi mbalimbali. Nilikuwa na mtoto mgonjwa aliyeugua muda mrefu, nikaamua kumpeleka pale, lakini nilikosea taratibu za ibada hadi wazee wa kanisa wakanijia kunioji wapo mimi ni mgeni, alisema huyo mkazi wa mtaa California huko. Na anakwambia baadaye alipelekwa pembeni na kuelekezwa kufuata matendo na matukio yote ya kiongozi kwa kucheka, kutabasamu na kulia pale alipofanya hivyo. Yani baada ya kukosea utaratibu aliitwa baadaye pembeni na wazee wa kanisa na kuelekezwa kwamba lazima ufuate matendo na matukio yote ya kiongozi, kama kwa kucheka, kama kwa kutabasamu ama kulia. Pale anapokifanya yeye basi ufanye, ulie yeye akilia, ucheke yeye akicheka, utabasamu yeye akitabasamu. Usipofanya hivyo basi unaweza usipate hata hiyo huduma ya uponyaji. Jamani, anakwambia tangu siku ile sikurudi tena kutokana na niliyoyashuhudia, ikiwemo lile la waumini kulala chini na kiongozi kupita juu yao na kwa kuwakanyaga migongoni, amezungumza huyo mtu. Na ikumbuke kuwa Novemba 18, 2019, kumradhi, mara ya kwanza nilisema kanisa lake lilifungwa mwaka 2018, lakini hapa anakumbushwa kwamba ni Novemba 18 mwaka 2019, serikali kupitia aliyekuwa mkuu wa wilaya Nyamagana wakati huo Dr. Phyllis Nyimbi alisitisha ibada ya kufunga shughuli zote zilizokuwa zikifanyika katika kanisa la Mfalme Zumaridi baada ya kubainika kasoro kadhaa ikiwemo ukiukwaji wa mila na desturi, tamaduni na mafundisho ya kiimani. Na katika amri yake wakati huo, Dr. Nyimbi alisema serikali ilibaini kuwa shughuli za kanisa hilo zilikuwa zinakiuka sura ya 337 ya sheria na kanuni za usajili na uendeshaji wa vyama vya jumuiya za kijamii. Kanisa hilo pia lilibainika kutumia katiba ya kanisa la Pentekoste ambalo usajili wake unaonyesha kuwa liko jijini Dar es Salaam. Lakini eneo lingine lililoleta ukakasi hadi serikali kufikia uamuzi wa kusitisha ibada na kulifunga kanisa hilo ni kitendo cha kiongozi huyo kujiita Mungu wa duniani huku akijitambulisha kama mfalme wakati yeye ni wa jinsia ya kike, kinyume na mila na desturi na tamaduni zinawatambua watawala wa kimila wa kike kama malkia. Did you see? Kwa hiyo baada ya serikali kusitisha ibada na kufunga kanisa lake, mfalme sasa alihamishia shughuli zote nyumbani kwake mtaa wa Bugugu, eneo la Mkolani jijini Mwanza, ambapo ndo pale ambapo alikamatiwa na hata waumini, hata hao wafuasi wake pia, ama hiyo kesi ya kuwasafirisha watu kutoka sehemu mbalimbali pia alikuwa anawafungia pale nyumbani kwake. Kuna bonge jumba fulani hivi ambao unaona ni kama yani kambi, yani kama kambini hivi, ni nyumba kubwa sana. Anafanyia ibada pale, anaishi na hawa watu. Kwa hiyo ndo hivyo mkazi wa huko Bugugu, alisema kwamba shughuli za ibada na maombezi huwa zinafanyika nyumbani kila siku mchana na usiku. Kwa hiyo wanafanya ibada na maombezi kuanzia asubuhi hadi usiku wa manane. Kila siku wanakwambia walikuwa wanaona watu wakiingia na kutoka humo ndani kwa ajili ya ibada na maombezi yanayoambatana na kupiga filimbi, matarumbeta na mavuvuzela.
Lakini sasa baada ya video ilionyesha askari polisi walioingia nyumbani kwa Mfalme Zumaridi wakisongasongwa na askari wa makerubi na maserafi waliomlinda kiongozi wao, jeshi la polisi ndo likatangaza kumtia mbaroni kiongozi huyo kwa mahojiano kuhusu tuhuma kadhaa ikiwemo usafirishaji haramu wa binadamu. Mpaka kesi ilipofikia ile juzi kati hapa tukaambiwa kwamba Mfalme Zumaridi ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa 1 2 3. Sasa leo hii bana, nihitimishe kwa kukuambia hivi, Zumaridi amefikishwa mahakamani. Kuna video kadha wa kadha zinaonyesha yeye amefikishwa mahakamani pamoja na wenzake. Wengine wanasema ni 92, wengine ni 84, lakini ndo hivyo wanakuambia kwamba Diana Bundala maarufu kama Zumaridi amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza kwa tuhuma za makosa matatu, ambapo kesi ya kwanza ni kesi namba 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Zumaridi na wenzake 8, ambayo ni shambulio la kuzuru mwili pamoja na kuzuia watumishi wa umma ambao ni askari kufanya kazi yao. Na shtaka lingine linalomkabili Zumaridi ni kesi namba 11 ya mwaka 2022 ambapo Zumaridi anahutumiwa kwa kosa la usafirishaji wa binadamu. Zumaridi pia anatuhumiwa kwa kosa la tatu akiwemo yeye na wenzake 84, ambapo ni kesi namba 12 ya mwaka 2022 kwa tuhuma za kufanya kusanyiko lisilo halali pamoja na tuhuma za kushambulia mwili. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, makosa matatu ndio yaliyomfikisha mahakamani ama ndio yaliyomtia hatiani. Kosa la kwanza ndio hilo shambulio la kuzuru mwili pamoja na kuzuia watumishi wa umma, ambapo siku ile uliona maskari walifika pale, lakini wale ambao wanawaita sijui maserafi na maserubi walikuwa wamevaa mavazi meupe wakajifanya kama mazombi kuwataki wale maskari, jambo ambalo lilisababisha mpaka maskari kumkamata yule Zumaridi. Kwa mambo ni mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea. Kosa la pili ndio hilo usafirishaji wa binadamu, lakini kosa la tatu yeye na hao wenzake 10 na ngapi 84 kwa tuhuma za kufanya kusanyiko lisilo halali, kwa sababu mara ya kwanza kanisa lilifungiwa kule kwa kukosa vibali, yani ilikuwa kinyume hata na tamaduni za kiimani, alikuwa anafanya yani ibada yake hivyo, kwa hiyo likaamua kufungwa, akasema kumbe hamnijui, akalihamishia nyumbani kwake kule, ndo akapata watu waumini hapo, akawa anawasafirisha au binadamu 149 plus, akawa anawatumikisha na kadhalika. Kwa hiyo jamani, huyo ndiye Mfalme Zumaridi. Anakuambia ukitaka huduma basi sharti umfatishe kile ambacho anakifanya yeye. Kama akilia lia, akicheka cheka, akitabasamu tabasamu, akinuna na wewe ununa. Lakini pia pale anapoingia tu anahitaji watu mistari miwili na panga pale, then anakuwa anawakanyaga mgongoni, wenyewe wana feel burudani kabisa kwamba mfalme leo anatuita. Lakini nikukumbushe tu moja ya sababu ambalo serikali mara ya kwanza ilifunga kanisa lake ni yeye kitendo cha kujiita mfalme, wakati mfalme tunajua kabisa ni mwanamume. Mwanamke huwa anaitwa malkia. Bwana angejiita basi Malkia Zumaridi, lakini anakwambia yeye ni Mfalme Zumaridi, mamlaka chini, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Yani ndivyo alivyokuwa anajiita, jambo ambalo serikali halikuiamini na mambo mengine kama hayo. Kwa issue iko hivyo jamani, mtazamo wako ni upi mpaka kufikia hapa ambapo Mfalme Zumaridi leo yupo pale mahakamani? Kitakachojiri nitaendelea kukujuza, endelea kubaki nami, endelea kunifuatilia kwa habari nyingine. Nono Mary Joseph.